Karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha simulizi na mikasa ya kweli ya maisha, kipindi ambacho huwa kinazungumzia mambo mbalimbali ambayo yanatokea kwenye maisha katika safari ya utafutaji wa maisha. Na leo tuko maeneo ya Buguruni ambapo tumekutana na mama yetu Zainabu Musa akiwa na tukio, Zainabu Omari akiwa na tukio na mkasa ambao umemgusa kwa namna moja namna nyingine. Yeye ataenda kutuhadisia au kutupa mwongozo kuhusiana na mkasa ambao umetokea kwa upande wake, ambao pengine jamii ukisikia na kutazama basi unaweza kujifunza kitu kupitia kwenye mkasa huo. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Shikamoo.
Marahaba.
Kwanza kabisa ningependa ujitambulishe jina lako kwa mpenzi mtazamaji anayekutazama kupitia kamera yetu.
Mimi jina langu naitwa Zainabu Omari, mkazi wa Buguruni.
Ndio. Ndio.
Nasema kwa tukio lililonifika kuhusu mwanangu Halima Nasoro. Alitoka siku ya Jumatano akawa anaenda kuombewa kanisani Kinondoni studio. Baada ya kurudi akafika Malapa kituoni, akakumbuta kaka mmoja anaitwa Ali. Akamwambia, we dada, mimi mbona kila siku nakutaka wewe unitaki? Akamwelezea, mimi bwana mama kanikataza masuala hayo sitaki. Akamwambia, hutaki nini? Kila siku nakutaka wewe hutaki. Basi nakuomba leo twende ukapaone nyumbani. Mtoto mwanangu akakataa, Halima Nasoro. Mimi siendi, mama ananipigia simu saizi usiku nirudi nyumbani, kwanza nachachelewa. Ah, wewe twende tunakuchukua na bodaboda, unaenda kupaona nyumbani, baadaye unarudi kwa mama. Akamchukua mpaka nyumbani kwake Ghana. Kufika Ghana pale akamuingiza chumbani. Akamwambia, bwana mimi nataka nifanye mapenzi na wewe. Halima Nasoro akakataa. Kukataa akamwambia, je, utakataaje? Akamwambia sitaki, mimi mchezo mama kanikataza sitaki, na mimi mwenyewe ni mgonjwa. Unaumwa nini? Naumwa sikoseli. Akamwambia hata ngoja basi mara moja tu. Akakaa anakataa yule mtu Halima Nasoro. Akachukua kamba akamfunga mikononi, akachukua nguo akamtia mdomoni kutaka asipige kelele. Akaanza kufanya kitendo hicho cha ndoa. Maliza pale mtoto akawa analia. Anavolia akachukua maji akamkogesha. Kumkogesha akaenda wakatoka pale Buguruni Ghana, akaenda akamnunulia chipsi, akampa na 5,000. Akarudi. Kurudi mimi naona muda unaisha. Nikampigia simu tena, naambia namba unaipiga ipatikane. Kaka nikapiga tena simu, namba unaipiga ipatikane. Dakika kuna saa 5 sana dakika ngapi nilikuwa sijangamani, nilipigwa na butwa. Nikakaa nikashangaa huyu mtu mpaka saa hizi vipi? Na simu yake haipatikani. Mara namuona bodaboda hilo limefika. Akamshusha, naambia jamani afadhali Halima huyu anarudi. Kurudi kwake naona miendaji yake tofauti anavyotembea. Anatembea huku ananyata. Nikamwambia kwani wewe vipi mbona kushangaa? Mbona leo mitembeaji yako unanyata? Mama mimi naumwa. Unaumwa nini? Nasikia kizunguzungu, kizunguzungu mwanangu ndio utembee kwa kuiogopa ardhi. Ndiyo mama nasikia kizunguzungu. Kaambia kaa hapo chini. Akakaa chini. Vipi za huko salama? Akanigia chips mimi nikazitupia kwenye kapu. Nikamwambia ingia ndani. Naona kama nina wasiwasi. Maana sikuelewi sio jinsi unavyorudigi hivyo. Nikaingia ndani ndani, nikaenda nikamhoji, hataki kusema. Nikamwambia sema. Kila siku nakwambiaga nini? Nakwambia jinsi ulivyo na wewe mwenyewe. Usitembee na wanaume, wewe ni mgonjwa. Mama mimi sijatembea na mwanamume. Nikamwambia hata mimi leo nitakuchunguza. Wewe umetembea na mwanamume na huyu mwanamume kashakuharibu, hutaki kusema. Nikamwambia utasema. Akatokea mjukuu wangu akamwambia Halima, hebu nyanyuka, kwani unaumwa nini? Nasikia mama, nasikia kizunguzungu. Tukachukua shuka leo tukamfunika. Kampeni dawa. Wakaenda kamnunulia dawa. Kunywa basi upunguze maumivu. Akanywa zile dawa. Akalala kwenye kiti. Tukachukua shuka lile kubwa tukamfunika. Kutaka dawa zifanye kazi. Tunamwambia nyanyuka tusimulie ulikuwa wapi? Tunamnyanyua, tunaangalia lile shuka tulilomfunika limeloa damu. Wewe kwani vipi? Mbona hatukuelewi? Hebu sikaa chini. Kakaa hivi. Lakini kukaa kwake anakaa kwa magutugutu, yani anaogopa. Anasikia maumivu. Nikamwambia Halima, nyanyuka. Chukua nguo jistiri. Akachukua nguo zake zile anazovaaga akajistiri. Amka. Akatokea mjukuu wangu anaitwa Zainabu Juma. Akamwambia Halima, hebu naomba tuambie ukweli. Ulikuwa wapi? Nitakwambia wewe. Mama nikimwambia atanipiga. Nikamwambia hata sikupigi mwanangu. Niambie nitakupigia nini? Mtu wenyewe kama hivyo bado nakupiga. Mimi sikupigi. Oh, kuna kaka mmoja anaitwa Ali kanichukua kanipeleka nyumbani kwake ndo kanifanya kitendo hichi. Je, unapajua nyumbani kwake? Akanambia napajua. Utatupeleka? Nitakupelekeni.
Tuongoze. Tukanyanyuka mimi na wajukuu zangu wawili na yeye mwenyewe. Tukaenda mpaka kule Ghana. Kufika anatuambia chumba ndio hicho hapo hicho. Ndio hichi, ndio hichi. Tukamgongea. Yule jamaa hajaamka yule Ali. Tukamgongea gongea hajaamka Ali. Tukasema jamani hapa tutoka mpaka saa ngapi? Tukamkuta mkaka mmoja mpangaji mwenzie. Kwani kina dada mbona mnanitisha, kwani vipi? Tunaomba baba mwenye nyumba wake. Akasema mimi mwenyewe funguo zangu nimepoteza, sijaingia ndani. Lakini ninavyoona tafuta mjumbe mama. Tafuta mjumbe atakuja kumgongea. Nikamwambia wewe mwenyewe kwani mjumbe umjui? Akanambia mimi mjumbe simjui. Nikamwambia basi. Nikagonga pale nyumba za jirani. Wakananiambia hata sisi wenyewe mjumbe hapa tujamjua.
Muda huo ulikuwa saa ngapi?
Ilikuwa kwenye saa 5 za usiku. Nikatoka mimi mbio mpaka Buguruni kituo cha polisi. Kufika kituo cha polisi pale nikawaelezea, mama mbona hivyo? Nikamwambia jamani kumetokea kidogo balaa. Balaa gani mama? Kuna mwanangu kaingiliwa pasipo kupenda. Unaona? Kwa hiyo jamani tumekwenda kwa yule mtuhumiwa, mlango hataki kufungua. Mama umefanya jambo zuri kuja hapa. Akapiga simu kwa sungusungu, wakaja pale sungusungu, tukaenda nao kule. Lakini mnapofika pale mkigonga mlango hataki kufungua, pigeni kwa nguvu. Ataamka na atafungua, na hakulala.
Maelekezo kutoka kituoni sasa.
Na hakulala. Maana tulipiga simu ikaita faka kata. Unaona simu yake. Akaambiwa haya. Mimi na wale sungusungu mpaka pale nyumbani kwake. Wakagonga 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 hawajafungua. Wakagonga hawajafungua. We vipi? Mbona tunakuongea huja kufungua? Ina maana mara hiyo saa 5 hii mara hiyo ushapata na usingizi umelala. Wale masungusungu wakamosha baba mwenye nyumba, wakaenda na kwa mjumbe, akaja mjumbe pale baba mwenye nyumba akaamka. Kwani jamani nini? Ngoja tumwamshe huyu. Unaona baba mwenye nyumba sana anauliza. Tumwamshe huyu utapotokea utaona au maelezo utayasikia. Wakasukuma lango lile, wakamkuta kajifanya kalala usingizi. Wakamwamsha wakamwamsha wakamwamsha, wewe umelala. Unajifanya umelala sasa hizi, hebu amka. Tueleze hapa umefanya kitendo gani? Oh, sije mimi hatutaki tatizo. Tueleze. Kanyamaza. Hataki kuongea yule kaka. Tueleze, hataki kuongea. Wakampiga pingu. Kumpiga pingu, jamani vipi? Ah, tuondokeni, tuondokeni. Wewe baba mwenye nyumba, mfungie mlango mwenye nyumba, mpangaji wako. Tukaondoka zetu pale mpaka polisi.
Muda huo mlengwa alikuwa yuko wapi?
Mlengo aliko pale pale kakaa chini. Huyo mwanangu mimi kakaa chini. Na yuko chini yenyewe anatoka damu mpaka nguo zote zimeloa. Yaani zimeloa zote. Tukatoka pale sisi mpaka kituoni. Kituoni pale na yule mlengo ambaye alifanywa kile kitendo mwanangu Halima na Sola. Kufika pale wakamweka ndani yule. Wakamwambia we baba, umemfanyaje huyo msichana? Oh, sijamfanya kitu. Hujamfanya kitu? Hebu angalia pale kwenye kiti alipokaa. Damu zinavochuja. Eh? Umemfanyaje? Oh, mimi huyu binti nilikuwa namtaka, kama nilikuwa namtaka na nilikuwa naongea naye. Je, katika maongezi yako ulikuwa unaongea naye nini? Akasema nilikuwa naongea naye kuhusu mapenzi. Je, kama kuhusu mapenzi alikukubalia, alikukatalia? Alikuwa ananikatalia. Kumbe kashakukatalia. Itakuwaje leo uchukue kinguvu kwa himaya yako wewe au kwa amri yako wewe, wewe ndo kamfanya kitendo ambacho sivyo, afa umemfunga kamba na umemweka nguo mdomoni kwa kutaka asipige kelele. Wewe ni muuaji. Je, pale alipo unajua sisi hatujui ulimfanya vipi? Oh, mimi nimekubali. Huyu binti nilimchukua na huyu binti kweli leo nimemuingilia. Sawa sawa. Nikaandika pale mimi statement, kumaliza kuandika pale nikaambiwa mama una hela? Nikamwambia hela ninayo. Nikaitwa bajaji, nikachukua mgonjwa wangu, nikaenda zangu plani kwa Mnyamani. Kufika kwa Mnyamani kule wakanipokea, nikawaelezea, wakamshughulikia. Unaona, kumaliza kumshughulikia hapa ikatungikwa drip mbili. Moja imeisha, moja ndio inaenda slow.
Na ulipofika hospitali ulisema tatizo nini?
Nilipofika hospitali wale wakanielezea tatizo lake nini, nikawaambia, jamani huyu mtu kaingiliwa na mwanamme. Sasa leo kuingiliwa kwake kamuingilia vipi? Kwa hiyo nyie ndio nataka mumchunguze huyo mtoto kaingiliwa kivipi? Sawa sawa. Nikakaa pale, unaona, wakasema basi ngoja tumpime. Sasa kila akiangalia damu zinazidi kuchuja. Damu zinazidi kuchuja. Na kweli kila nikimwangalia mwanangu nikishamfunua zile nguo nikitaka nimweke vizuri, madonge ya damu yanatoka mbeleni. Nikashangaa. Hivi Halima mwanangu umefanya nini? Mama mimi yule kaka kaniingilia. Kaniingilia afaka nifunga kamba, afaka nibana mdomo. Mimi nilikuwa napiga kelele lakini watu hawasikii. Nikamwambia sawa. Nikapata huduma pale. Sasa naona hali inazidi kuwa mbaya pale kwa Mnyamani. Ehe, ndo kachukua nani ile ambulance nikaingia na mimi na mwanangu. Yule dada pale nesi Baada ya kuona mimi sina nguo, nishamaliza zote, nimebaki na dela tu. Na yule mwanangu pale kashaloa damu, nikachana dela la kwake lile, nikachukua na zile nguo na pangusia zile damu pale kitandani. Unaona, dada kwa huruma yake yule nesi akanipa kitenge chake, nimstiri yule mtoto. Nikamstiri yule mtoto. Tukaingia kwenye ambulance, tukaondoka zetu Temeke. Tunafika Temeke via hatujaanza maandishi. Unaona hiyo, mama anapiga kelele yule mwanangu, mama nasikia kizunguzungu, mama nasikia kiu. Wale madokta wananiambia usimpe maji, mwache hivyo hivyo, hiyo drip tulomweka itamsaidia na nyingine tutamweka tena. Kitanda sasa kunachelewa kuletwa. Unaona, baada ya kuletwa kitanda kikawekwa pale, nikamchukua nikamweka, damu zinazidi kumvuja. Wakanambiaje, mama toka hapo nenda kamnunulie Pampers ya kikubwa, njoo mvalishe, utakuwa upate tabu. Nikamwambia sawa. Nikamchukua mgonjwa wangu nikamwacha kwenye kiti pale, na yule nesi tutoka naye kwa nani, kwa Mnyamani, akawa anamlinda pale. Unaona, nikaenda nikanoa nani Pampers, nikaja pale walivomweka kitandani, nikachukua nikamfunga Pampers lile, nikamchukua nikamfunika kile kitenge. Wakaniambia dada, njoo huku uandike maelezo. Nataka kwenda kule kuandika maelezo. Sasa unajua tena foleni. Unaona hiyo kwa pale mapokezi, foleni, walikuwa wanataka mfungulie faili lake. Sasa nikakaa nikasema, dada, jamani, naomba mnisaidie mwanangu hajapata huduma. Na yule ninavyomuona, kwa sababu mtu wenyewe ni mgonjwa na damu zimemvuja nyingi. Ndipo nipa mimi huduma na yule mwanangu kidogo itakuwa afueni. Wakaniambia sasa mama, usiwe na wasiwasi, tutakusaidia. Mara nikakaa nikamwona nesi kaja kanifuata. Dada njoo huku. Unaona, nikaenda. Akanambia kaa hapo dokta. Nikakaa.
Muda huo ulikuwa saa ngapi?
Muda ulikuwa kwenye saa, ndio sijaangalia saa, kinaona kulikuwa kama kwenye saa 6 hivi za usiku. Lakini saa nilikuwa sijaangalia. Nikakaa nikasema da. Nikakaa pale we kaka saka anaingilia. Kumbe mwenzangu alikuwa tayari kashagundua kama yule binti kashakufa. Ila alikuwa ananifanyia nini kama ananilagai lagai tu pale mimi. Sasa naona mtu aniandikie kashika karatasi mara kaingilia pale pale, nikasema kaka, mbona unihudumii? Akaniambia subiri mama, anaingilia huko anatokea huko. Anaingilia huko anatokea. Nikamwambia kaka, kwani vipi na kuona mbona? Akaniambia dada, sikiza nikwambie. Huyu mwanao alikuwa anaumwa nini kabla ya kitokeo yule? Nikamwambia mwanangu ana sikoseli. Kwa hiyo alikuwa anampa kila siku
Na alikuwa tangu ameanza kuugua sikoseli ana muda gani?
tangu ana miezi 6 mpaka sasa ana miaka 22.
Tangu ana miezi 6.
Unaona hiyo? Akaniambia sasa basi, kwa hiyo kila siku mwanao anakula kidonge kimoja, kama kila siku anakula kidonge kimoja. Labda akikosa siku moja.
Kutoa huduma kwa mtoto au ulikuwa na nani?
Nilikuwa peke yangu.
Baba.
Baba ndio yuko huku tena. Na alikuwa bado sijampigia simu. Ehe, unaona hiyo? Basi nikakaa pale, nikamweza kwa vipi, akananioji yule kaka. Hapo kashagundua mwenzangu, akiwa akananioji. Kwani kila siku anameza kidonge? Nikamwambia kila siku anameza kidonge kimoja. Akimaliza kunywa chai asubuhi tu anameza kidonge kimoja. Kwa hiyo ili tukio lilivyofanyika pale, nikamwambia ndio hivyo, nimepeleka kwa Mnyamani, na kutoka kwa Mnyamani hali ilivyokuwa mbaya tukamleta huku. Ndio ananiambia dada, mimi nimeenda nimemcheki mgonjwa wako, nimemcheki na Alima na Solo shakufa. Nikamwambia basi naomba nikamuone mwanangu nimuombe. Akataa. Naomba nikamuone mwanangu nimuombe. Akataa. Nikakaa pale nikawa nalia, wanakuja manesi wananibembeleza. Wale ambao wenzangu wote walikuja pale wenye huduma zao na wao wenye wagonjwa wao wanakuja wananibembeleza, mama nyamaza, basi shakuwa utafanyaje? Nikamwambia inaniuma sana. Mwanangu kaumwa, nimemuuguza, nimemsaidia mpaka leo kafikia hivi na miaka 22. Mtu anakuja kunifanyia kitendo kama hiki jamani. Cha kiunyama, Nimehangaika mimi jamani, nimemaliza watu, namaliza waganga, namaliza tiba. Leo mwanangu wa jambo yuko mzuri kabisa. Watu wanakuja kunifanyia kitendo kama hichi. Basi mama utafanyaje? Basi akaja yule dada anakaa Bungoni, ni nesi. Kwako kwani unakaa wapi? Kama mimi nakaa Buguruni. Buguruni kwa unamjua nani? Nikamwambia kwa wewe unakaa Bungoni. Lazima umfuate Zungu dalali. Ah, Zungu dalali, unamjua? Nikamwambia ndio. Pale unakaa maeneo gani? Kama pale mimi nakaa kwa mbele yake huko karibu Alelini. Akaniambia sasa una namba? Nikamwambia namba sina ya mtu ambaye naifahamu, kwa sababu simu yenyewe yote wamechukua wale wanangu jana wameondoka nayo wakati mimi namleta mgonjwa huku. Kwa hiyo nikamwambia ndio hivyo tena. Kwa hiyo fanyeje? Nikamwambia kama unaweza mama, nitafutie gari, taksi, mimi niingie kwenye gari Niondoke nyumbani nikawape taarifa, kwa sababu mpaka sasa hivi taarifa hiyo hawana. Akanambia sawa. Nikakaa pale naona dada yule haji. Nikamwambia hivi, na makaratasi unaye wewe? Akanambia chukua namba yangu kwanza. Unaona, ishikilia. Ukifika pile kule pigia simu nani? Ndugu, wanipigie simu ndugu zako. Nikamwambia sawa. Ngoja nikakuchukulie gari nje. Katoka yule dada, kaenda nje, kachukua gari. Yule kaka kaja kanifuata, yule naye kanishika mkono mpaka barabarani kule, nikachukua taksi, nikarudi nyumbani, nikakaa nyumbani kwangu. Nikaanza kuwapigia simu watu, kampigia simu shangazi yake kwanza ambaye ni kiongozi wao au kiongozi wangu pia. Ananipa kipaumbele na yule mtoto mpaka leo. Unaona bwana, Halima hayupo duniani. Akanambia haya. Kaacha simu, nikaanza kupigia na mimi ndugu zangu, nikakaa ndani pale na familia yangu na majirani. Basi tukakaa kaa pale. Nikawapigia simu kaka zangu wakubwa, wakaja pale, nikawahadisia. Akaja babake mdogo, nikamhadisia jinsi ilivyo kama nilivyoelezea hapa. Babake mdogo akanambia sawa. Wakatoka wakaenda zao polisi pale, wakaenda wakaelezea. Asa kuelezea yule kaka tena anasemaje? Mimi huyu mwanamke ni mwanamke wangu wa muda mrefu. Hata kama ikiwa mwanamke wako wa muda mrefu, kwa nini umzibe na nguo? Na kwa nini umfunge kamba? Haya, mwanamke wako ndio. Kwa nini unamuingilia mpaka anakufa? Umemfanya kitendo gani mpaka huyo mtu unamuingilia mpaka anakufa kama ni mwanamke wako wa muda mrefu? Polisi bwana anamwambia, kwani wewe umuone kama huyu ni mgonjwa? Ukimwangalia tu unamjua kama huyu ni mgonjwa. Leo wewe unamuingilia pasipokuwa na maana yoyote. Unaona? Kwa hiyo umemfanyia huyo mtu kitu kama umembaka. So hiari yake ya kupenda. Alafu sasa umemtumia, yani kama unavyojua wewe, umetumia mbele na nyuma kumzalilisha huyu mtu. Amani jamani. Maulana nisaidie mimi mja wako. Mwanangu jamani.
Pole sana.
Na pale jana jamani. Kwa yule kaka pale polisi, yani inavyoonekana yule mtu pale anatoa rushwa kutokana na maelezo yake, kwa sababu hawezi kumtoa mle ndani.
Basi mama, huko tunawaachia jeshi la polisi wenyewe. Tunawaachia jeshi la polisi. Basi. Pole sana. Pole sana. Na Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika kipindi hiki kigumu ambacho nakipitia. Mpenzi mtazamaji, leo tulikuwa maeneo ya Buguruni ambapo tumekutana na tukio la kutisha sana na la kustaajabisha. Hatuwezi kulizungumza kwa sana kwa sababu tayari limeshafika kwenye mikono ya sheria, basi tunaiachia sheria ifanye kazi yake. Lakini sisi tumekusogezea karibu tukio ambalo unaweza ukajifunza kwa namna moja au namna nyingine. Moja, nyumbani kwa marehemu ambako tukio lilikuwa limetokea. Sasa tunaenda ndani kuendelea kuangalia vitu ambavyo vilikuwa vimepatanishwa kwenye tukio la marehemu ambaye ametutoka baada ya tukio kubwa ambalo limetokea usiku wa jana. Sasa tunaingia ndani moja kwa moja. Na hapa ndo nyumbani ambapo alikuwa anaishi marehemu. Asante. Odi. Asante. Asalamu alaykum. Poleni na msiba sana. Alhamdulillah, poleni sana. Mtazamaji, tunaingia moja kwa moja kwenye chumba ambacho alifikia marehemu kabla ya umauti kumfika. Ndio tunaingia sasa. Na hiki ndio chumba ambacho marehemu alifikia tu punde baada ya kutokea kwa lile tukio, na hapa ndipo alipokaa. Kama unavyoona, hizi ndio damu ambazo zilikuwa zikimvuja sehemu zake za siri kutokana na lile tukio ambalo lilikuwa limetokea. Na tunaenda sasa, baada ya kuona sehemu ambayo alikuwa amekaa marehemu baada ya kufika tu aliposhushwa na bodaboda, tunaenda kwenda kuangalia zile nguo ambazo alikuwa amezivaa marehemu siku ya jana baada ya tukio kutokea na kabla yeye kutotoka duniani. Asante. Okay, ni huku. Basi humu ndo kuna nguo za marehemu. Yeah. Hizi ndio nguo za marehemu katika tukio la jana kama unavyoona hapo. Ya, ni kweli ni tukio la kusikitisha sana. Tazama la sivyo ni damu. Hivi tumemaliza tukio zima, tulianzia pale nyumbani ambapo msiba ulishawekwa, lakini pia tumefika nyumbani ambako marehemu alikuwa anaishi kabla umauti wake kumfika. Tumeweza kuona viambatanishi mbalimbali ambavyo vinaashiria kabisa tukio lile ambalo lilikuwa limetokea siku ya jana. Sasa hivi marehemu bado mwili wake upo hospitalini, haujarejeshwa kulingana na hatua za kisheria ambazo zinaendelea sasa kufanyika. Amini nazungumzia uchunguzi, lakini pia unaitazama unaweza ukachangia lambilambi kupitia nambari ya simu 0786 94 34 97. Narudia tena 0786 94 34 97. Utakapokuwa unatuma Kitu chochote kile kupitia namba hii ya simu, basi jina litakalotokea itakuwa ni Asha Baraka. Jina nani? Jina litakalotokea ni Asha Baraza. Jina litakalotokea ni Asha Baraza. Ninajua utakuwa umeguswa kwa namna moja namna nyingine kutokana na hii tukio na huu mkasa ambao umetokea. Ndugu zangu, tunawaomba vijana wenzangu ambao tunaendelea kuhangaika kutafuta maisha, kuna vitu vya msingi vya kuvitazama kabla ya kuamua kufanya maamuzi fulani. Tunapokumbana na watu wenye hali ambazo ziko tofauti na sisi, basi tujali na sisi tujichukulie kuwa sehemu ya hali kama. Shukuru sana, endelea kutizama Fox Entertainment TV. Asante.